Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Wiki iliyopita tulimwangazia mwanadada anayesaidia katika upasuaji wa maiti huko Nakuru, na hii leo bado tuko huko huko Nakuru kwenye mazingira kama hayo. Filinda Kamau ndiye mwanamke bomba wa wiki hii kufuatia kazi yake ambayo wengi wenye umri sawa na wake hawathubutu kuifanya. Filinda mwenye umri wa miaka 26 amekuwa akihudumu katika makafani huko Njoro na anasema ndoto yake ni kuanzisha biashara ya makafani katika siku zijazo. Hii hapa simulizi yake.
Wakothi Kamau. I'm a daughter, I'm a sister, I'm a mother, I'm a mortician too. Venye nilimaliza form 4, I wanted to be a nurse at first. Lakini due to some financial issues sikuweza na sikumanage kukuwa nurse ama kuda kusomea hiyo course. So nikakuwa kuna mtu mwenye alikuwa priest in our church, akakuja akaniambia kuna course inaitwa mortuary science na inaweza somea waiting kupata pesa nisomee hiyo nurse. Lakini venye niliambia watu wangu, mom, my sisters, my brothers walikataa, walisema hawawezi kuwa na mtu anafanya kwa mochari kwa familia. Kakaa nikafikiria, nikaona this is the best juu iko medical in the medical field. My client sana sana wanaletwa maybe na hearse, wanaletwa na private cars. Naenda nakuja nachukua trolley. Kama hii ni trolley ya admission, naenda nayo. Kwanza I see na observe wenye familia wako, watu wana grieve tofauti tofauti, so lazima ni observe wana grieve aje, halafu niwaongeleshe vizuri before nichukue mwili. Lazima niwaongeleshe kama wako na barua za hospitali za chief hivyo. Lazima nikijua wako na hizo barua before nichukue mwili, lazima kwanza niwakalishe mahali tuongee na wao kidogo, alafu sasa nikuje tusaidiane na wao kuwekelea mwili kwa trolley. After kuwekelea mwili kwa trolley, huwa na label hiyo mwili na ipea identification tag. After labeling the body, nakuja nayo sasa. Familia tumeachana nao, wanaingia kwa reception. Kuna mtu mwingine anakuwa kwa reception, mimi nakuja na mwili. Kitu ya kwanza nikikuja hapa na mwili nafanya fumigation ama disinfectant na iacha for some time after confirming death. Sasa naipea kama 2 hours, 3 hours. Nakuja naosha mwili na eka ndawa, nafanya kama ni massage mwili ikae straight, nafanya massage, nafunga macho, nafunga mdomo, hizo vitu zote. Mwili ikitoka hapa, mwili ikiingia kwa fridge, hakuna kazi ingine nitaifanyia. Itakuwa mwili ni safi, amefunga macho, amefunga mdomo, mwili iko perfect. Waiting for dispatch sasa. In a day naweza pata kuna siku sijapokea mwili, unaweza pata kuna siku nimepokea kama watu watano, nimepokea kama watu wa 10. The reason as to why nimeamua kushare, nataka kubadilisha hiyo kitu na watu wajue kukuwa mortician is a course like any other course. Nikiingia hapa kazi nafurahi sana, nasikia tu I'm in the best place to be na nafanya kazi na roho moja. I want to give the best to the society. So lazima nifanye kazi kama nimefurahi na kama napenda hii kazi yenye nafanya. Sijaipata nightmare, sijaifikiria hata nikitoka tu kwa gate, mambo ya mochari inaishia kwa gate. Working na funeral industry imefanya nipoteze marafiki wengi sana. Mtu akisikia wanafanya kazi kwa mochari, maybe alikuwa rafiki yangu, anahepa tu ama ananyamaza tu, ukimpigia simu umpati. Lakini wanakwambia ama kwa maybe ni kwa chama, sisi wamama huwa tuko na chama, tunaenda chama, watu wanasikia wewe unafanya kazi kwa mochari, wanakuangalia na ango ingine, maybe huyu mama ni mchafu, atatuletea uchafu ya mochari kwa chama, kwa group hivyo. Kwa kuwa I'm 26 years old, I'm still young. So I want to advance, nisome diploma imeanzia this year. Nataka nisome diploma. In any case, kama nitakuwa stable financially, naweza taka kuanzia mochari yangu. Sina plans zozote za kutoka from the funeral industry. Nataka tu nifanye kazi kwa kufanyia wafu kazi. Kitu yenye naweza taka kuambia, this is the best. Hebu niseme it is the best course juu ndio nafanya. Siwezi sema course ingine is the best na sifanyi. This is the best course. This is the best work yenye mtu anaweza fanya. Ausumbuani na mtu, wewe ndio unafikiria venye utafanya. The message to the public ni tupee hiyo chance, kama venye nurses wanakuwa wamepewa hiyo chance. Pia sisi tuonyeshane venye tunafanya kazi. Nishaipata student wanakuja for internship hapa, ama mtu anataka kujitoa hiyo uoga ili aende shule. Ndio nakumbuka hata mimi nikisoma.
Nikisomea Chiromo, nilienda kutoa mwili kwa cabinet, ilikuwa ya juu, lakini tulikuwa wawili. Bahati mbaya mwili nini ikakuwa iko na breakdown hiyo troli, mwili ikatuangukia. Mi nilihepa nikifikiria mwili ameamka. Hiyo kitu ili traumatize karibu wiki mzima. So kama singekuwa nimelipa school fees up front, singesoma tena. Ni kazi yenye utashinda ukisumbuana na mtu, na ni kazi yenye ukifanya kazi unapata pesa ya mikono yako yenye umefanyia kazi. So wasichana wengi badala ya kukaa maybe umefanya course fulani haina hujaenda mahali, wanaamua wakuje wafanye mortuary science na iko sawa, wameenda far.